Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu, lakini pia na wale ambao si Waislamu, wapenzi wa kheri kokote pale mlipo duniani. Ndugu zangu mnaotazama hivi sasa kupitia katika chaneli yenu pendwa kabisa Faidika TV, ama kwa hakika hakuna mtihani mgumu kama kufikwa na maradhi. Haya tumeyakuta katika kijiji cha Kisaki, mkoa wa Morogoro. Ndugu zangu wapenzi wa kheri, na enyi ambao mnaguswa na matatizo yanayowafika ndugu zenu katika jamii, ama kwa hakika machozi yalitutoka kwa hali tuliyoikuta nayo huyu mzee aliyelala hapa kitandani, ambaye tulidhania tukimpa mgongo huenda Allah akachukua amana yake, lakini wallahi ladhim bado Allah subhanahu wa ta'ala amemwazima pumzi ya uhai, japokuwa anapitia maumivu makali kabisa na maumivu mazito kwa maradhi aliyomkadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi wapenda kheri, enyi mnaoguswa na matatizo yanayowafika ndugu zenu kokote pale mlipo duniani, ndugu zangu, hatuna pa kukimbilia isipokuwa kuja kwenu. Mzee huyu mnavyomuona, tatizo lake la kukakamaa mwili na kukauka mwili pamoja na kupitwa na haja zote pasi na yeye kufahamu, ndugu zangu, ni katika matatizo yanayomtesa yaliyomfikisha hatua ya kuwa hajui anayetoka wala anayeingia. Kibaya zaidi ndugu zangu, pamoja na hiyo hali mbaya mnamuona aliokuwa nayo hapo, lakini anaweza akapitisha hata rakaa mbili pasi na kula. Yanakipata chakula cha asubuhi, basi ujue mchana hatokula na usiku hatokula, jambo ambalo lilitusikitisha kwa kiasi kikubwa. Hatimaye nyoyo zetu zikaguswa na tatizo la mzee huyu, tukasema la shaka fihi, tutakuja kwa nyinyi ndugu zetu wapenzi wa kheri, walau mzee huyu afike hospitali. Ndugu yangu mpenzi wa kheri, tunachokihitaji kutoka kwenu ni takriban shilingi 500,000 kwa ajili ya huyu mzee afike katika hospitali kwa ajili ya kuweza kupata tiba na kujua nini tatizo na nini dawa ya kumponya haya maradhi aliyokuwa nayo.
Kutoka mkoa wa Morogoro, wilaya ya Morogoro vijijini, kijiji cha Bonye, kata Bwakila chini, kitongoji cha Zindukeni. Si hapa tuna mzazi wetu, yani imemtokea tu ghafla, lakini ghafla hii ilikuwa ingawa baadhi ya vitu vilianza kujionyesha kabla ya hilo tukio. Baada kama miezi miwili ilitokea, yani mzee hata tukija kumsalimia alikuwa anasema kichwa anajisikia kizunguzungu, mara ikatokea akawa anasema macho haoni vizuri, mara ukija kwamba leo naona, mara kwamba sioni, tukawa tunachukulia labda uzee. Ikafikia muda tukampeleka hospitali yetu hapa ya kijiji, wakaangalia angalia, wakampima tu UTI malaria, wakasema hana malaria, wakatuandikia dawa za UTI, ikaonekana ndo anayo. Katumia tumia, kuna muda alipata ahueni, lakini baada ya kupata ahueni yake tukakaa tukajua tu ajambo, lakini katokea ghafla tu akaa haongei. Ukija tu unamuita anakutizama, umuinue hata ndo umuinue, umkalishe chakula umlishe. Kwa sasa hivi hapa ana tatizo la kupoteza kumbukumbu, yaani unaweza ukamwita anaitika, ukimuuliza anakujibu, saa nyingine ukimwambia anakuitikia, saa nyingine ukimwamkia anakuangalia, saa nyingine ukimuuliza mimi nani, anaweza kukwambia wewe mwanangu fulani, muda huo anakuambia mimi sikujui. Kwa hiyo ndo tatizo letu hapa lililotukumba hapa mzee wetu, na hatuna tena uwezo wa kumpeleka hospitali kubwa ya kupata hivyo vipimo kinachosababisha nini.
Ndugu yangu unayenitazama, unayemtazama huyu mzee, kumbuka hayakuwa huenda leo liko kwake yeye, kesho likaja kwako wewe, kwani maradhi hayana taarifa kwa mtu. Hili limemfika yeye, huenda kesho likatufika na sisi. Hivyo basi tuwe na nyoyo za imani na nyoyo za huruma, tuweze kuwasaidia ndugu zetu wanaopata shida na mitihani katika jamii. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Tunaomba insha Allahu taala tupate 500,000 mzee akaanze matibabu. Namuomba Mwenyezi Mungu akutieni nyoyo za huruma na wepesi katika hili tuweze kulikamilisha kwa uharaka kabisa. Shukran lakum, jazakumullahu khaira.